Toto aongee. Wangapi wanasema Toto aongee? Jameni nione. Toto uko very popular, salamia hapa.
Asante sana. Thank you very much, Your Excellency Kithure Kindiki, the Deputy President, na wabunge wenzangu ambao wamekuja hapa, mawaziri, magovernors. Big up Kawa Mune. Oh, bye bye. Asante sana Your Excellency, karibu sana. Hapa ni kaunti ya Narok, mimi ni jirani tu hapa Bomet, tunakukaribisha sana pamoja na rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Sisi hapa tunasema agenda tu ni tu. Agenda ni tu. Huko Bomet sisi ni two term. Hapa mko na agenda gani? Wapi two term ya rais wetu? Wapi two term ya naibu ya rais wetu? Acha mama watekisaka, asante sana. Na wacha nitoe mchango yangu.
Toa mchango kidogo.
Ah, sawa sawa.
Toa, toa, toa.
Oh, sawa. Ongen ole to ming'in.
Simama achange jameni.
Mfuko bado ni toto.
Huyu ameanza msimu 50,000 ni mzuri.
Na kon 50,000.
Si amejaribu jameni.
Kongoi missing.
Wapi makofi ya huyu mama Toto? We. Leo ni leo. Msema kesho jameni muongo. Big up Emurua Dikirr Chamge. Big up Emurua Dikirr Chamge. Yamune. Hey, los no Jesu. Kikuren Arap Kindiki. Abunu Tharaka Nithi. Eh? Niendelee nisiendelee? Achame Yesu. Awendi Kipsangwe Tengayane. Wacha nione salamu ya Emurua Dikirr, Emurua Dikirr, Emurua Dikirr jameni. Yaani munakuanga hivyo. Munakuanga namna hii. Nyinyi ndio mmechagua huyu Ngong, huyu Johana Ng'eno mara tatu sasa. Nyinyi ndio mnamchagua sasa mara nne. Atapata mara nne. Huyu Ngong, huyu Ngong anatosha ama hatoshi? Huyu Ngong ni fire si fire? Huyu Ngong noma si noma? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Ngong anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Ngong, Johana Ng'eno, Ngong, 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 Ngong. Salala. Na huyu Gavana Ntutu je? Gavana Ntutu anatosha? Si yako kwa two term? Si Gavana Ntutu na William Ruto ni two term? Ni two term si two term? Mutapatia Ntutu? Huyu Ntutu atapata two term? Wacha nione two term ya Ntutu, two term ya Ntutu. Na huyu mama Rebecca Tonkei ni two term. Huyu Rebecca Tonkei anatosha two term. Noma si noma? Fire si fire? Wacha nione salamu ya Rebecca Tonkei jameni. Hey, nyinyi mmejipanga nakwambia. Na William Ruto je? William Ruto ni two term si two term? Ni shujaa si shujaa? Fire si fire? Kiongozi kiongozi. Wacha nione salamu ya William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Leo nimeamini hii mambo ni kama hakuna maneno hapa. Sasa wale wakora wanazurura huko Nairobi kuuza ukabila, watawezana na William Ruto? Watawezana na William Ruto jameni? Oh, mimi hata nahurumia hao jameni. Bas, kwa hivyo mimi wacha niseme mambo machache kwa sababu najua wananchi mmekuwa hapa na mmechoka kidogo. Leo tuko hapa kupiga sapoti akina mama wetu, na vile Mheshimiwa Ng'eno amesema ni kwamba mama akipata nguvu, mzee amesaidika, kijana amesaidika, kwa sababu wamama wetu ndio wanajua kuhifadhi pesa na kuitumia kwa familia yote. Lakini vile vile hata vijana tutawafanyia hafla yao, hata wazee tutawafanyia hafla yao. Na sisi tukiongozwa na William Ruto rais wetu, tumesema hatutangojea mpaka siku ya campaign ndio tunakumbuka akina mama, ndio tunakumbuka watu ya bodaboda, Ndio tunakumbuka wazee. Tutasimama na hao saa hii wakati hakuna campaign, wakati hakuna uchaguzi, kwa sababu viongozi kazi yao ni kusimama na wananchi. Ndio umeona tumekuja hapa ili tushirikiane na akina mama hao ambao wamejitesa na kujihusisha katika mambo ya kuleta mapato bora. Wamejifanyia kazi yao. Na mimi nasikia akina mama wako na cheki yao inakuja hapa kupeanwa. Wameshachanga pesa yao kama akina mama. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi ni ile pesa akina mama wamechanga, na sio pesa kidogo, ni pesa nyingi, na sisi tuwaongezee kidogo ndio wapate nguvu zaidi, wapanue biashara yao, ndio wakuze familia na wakuze jamii. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee. Jameni, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Salala. Wacha nikiwa hapa niwaeleze ya kwamba vile wenzangu wamesema, timu ya viongozi hapa Kenya ni timu mbili. Ni timu ngapi? Ni timu ngapi? Na leo nitawaambia mambo ya hizo timu. Timu ya kwanza ni hii timu inaitwa Kazi Bila Break. Mnajua hiyo timu ya kazi, kazi mfululizo bila break yoyote. Hii timu nahodha wetu, kamanda wetu, amiri jeshi wetu ni Rais William Samoei Arap Ruto. Na mnajua ya kwamba wakati Rais William Ruto amechaguliwa kama rais, kuna mahali amekuta uchumi wa Kenya, lakini Mungu amemjalia katika hiyo miaka miwili, kupitia jasho, kupitia bidii, kupitia maombi yenu, kuna hatua fulani fulani ameweza kupiga ya kuimarisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Mahali uchumi uko saa hii sio mahali ilikuwa 2022 wakati Rais William Ruto alichukua hatamu ya uongozi. Mnajua ya kwamba fertilizer ambayo tunatumia katika mambo ya kukuza mahindi na vyakula vingi, 2022 rais akiapishwa ilikuwa shilingi 7,000 mfuko moja. Rais ametumia pesa ya serikali kuteremsha gharama ya mbolea. Leo hii ile mbolea ilikuwa inatoka shilingi 7,000 ni 2,500. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Si mbolea ni 2,500 na ilikuwa 7,000. Rais anafanya kazi afanyi? Sio ni kazi jameni? Vile vile rais kupitia hiyo program ya mbolea ametuwezesha kama taifa tuwe na mahindi ya kutosha, ili tuwache kuleta mahindi kutoka nchi za ng'ambo. Na kwa hivyo hii inaondoa aibu ya njaa na inastawisha nchi yetu. Nchi yetu iko katika barabara ya kuwa nchi ambaye ni moja zile zimestawi. Ndio umeona mwezi uliopita shirika la fedha duniani ile inaitwa IMF imetangaza ya kwamba Kenya kutoka 2022 mpaka saa hii chini ya uongozi wa William Ruto, uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 barani Afrika, lakini sasa umeimarika. Kenya sasa sio namba 8 kwa uchumi barani Afrika. Kenya ni namba 6, imepita nchi ya Ethiopia, imepita nchi ya Angola, kwa sababu Rais William Ruto amesukuma uchumi wa nchi yetu. Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee kusukuma uchumi wa Kenya. Si alipata ikiwa namba 8 Afrika, ikafika namba 7, sasa ni namba 6. Si sasa tumepita uchumi wa Ethiopia, tumepita uchumi wa Angola. Asongeshe Kenya mbele ifike namba 5, namba 4, namba 3 mpaka ikiwa uchumi bora Afrika. Kwa hivyo sisi tukisema two term, tunataka vile rais amesukuma kwa miaka miwili, Kenya ikatoka namba 8 ikafika namba 6. Two term ni kusongesha Kenya mpaka ifike namba 1 huko tukienda 2032. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Rais Ruto ameimarisha kilimo, kilimo cha miwa. Ile kilimo cha miwa kilikuwa na shida, sasa kimeimarika. Kilimo cha mahindi, kilimo cha kahawa, Kilimo cha majani chai, ile maziwa ilikuwa inatoka lita moja 33, leo ni shilingi 50. Hiyo ni kazi ya William Ruto, rais wetu. Jambo la tatu, rais amehakikisha kwamba wananchi walio wengi huku mashinani wajengewe masoko ya kisasa ili wafanyie biashara mahali kuna heshima. Ndio unaona tunajenga masoko 400 katika taifa letu la Kenya. Akina mama wetu, vijana wetu, wazee wetu ambao ni wachuuzi wasifanye biashara huko nje wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi. Wawe na mahali pazuri pa kuuzia bidhaa yao kama wanabiashara wale wengine kule Nairobi na kule town kubwa. Hapa Kenya sasa hivi Rais William Ruto na serikali ambayo anaongoza tunajenga masoko zaidi ya 400 katika nchi ya Kenya. Hapa Narok tunajenga masoko zaidi ya masoko 17 hapa Narok. Hapa Emurua Dikirr tunajenga soko ya Emurua Dikirr kwa shilingi milioni 55. Hiyo soko imeanza tayari, imejengwa nusu 50%, itakamilika baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa tumemaliza. Vile vile hapa Emurua Dikirr, sio soko tu ya Emurua Dikirr tunajenga, bado tunajenga ile soko ingine ya Mamboleo. Tuendelee tusiendelee? Si tunajenga pia Mamboleo na Emurua Dikirr, masoko ya kisasa. Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee kujenga masoko, tuendelee kujenga masoko. Emurua Dikirr hoi! Emurua Dikirr hoi! Hiyo masoko ni masoko ya kisasa, sio masoko tulikuwa tunajenga hapo zamani ati masoko ya mabati. Ni masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pazuri pa wananchi kuuza bidhaa zao. Kila soko iko na mahali ya cold room ya akina mama kuhifadhi nyanya yao, kuhifadhi ile sukuma wiki imebaki, kuhifadhi ile karoti imebaki, ndio isioze, isiharibike. Kila soko ikiwemo soko ya Mamboleo na soko ya Emurua Dikirr, tutaweka cold room, nyumba ya barafu ya kuhifadhi sukuma wiki na nyanya isioze, iuzwe leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Wamama hoye! Wamama hoye! Wacha nione salamu ya kina mama, salamu ya kina mama jameni. Vile vile tunasema hiyo masoko tunajenga ikiwemo soko ya Emurua Dikirr ya shilingi milioni 55, soko ya Mamboleo ya shilingi milioni 55. Kila soko pia tutajengea vijana wetu mahabara ya kompyuta ama ICT laboratory, ndio ile ghorofa ya juu tuweke kompyuta 100 ya serikali, tuweke mtandao wa bure wa serikali. Vijana wetu wale ambao hawafanyi biashara waende pale kwa mtandao, wajifanyie biashara ya kisasa ya mtandao na wajitafutie ajira mtandaoni. Tuendelee na hiyo program ama tuachane naye jamani? Tuendelee tusiendelee? Acha nione wale wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Jambo la nne, Rais William Ruto amekuja na program ya ujenzi wa manyumba ya kisasa. Na hapa Narok iko program ya affordable housing, iko program ya hostels ya kujengea vijana wetu ambao wako Polytechnic na Technical Institute, ndio wapate manyumba nafuu ya kukaa chuoni. Wanafunzi wasikae mbali na chuo, tuwajengee pale chuoni. Iko moja tunajenga KMTC ya Transmara East, na iko ingine tunajenga hapa Mokodo Technical Training Institute ambaye iko hapa Emurua Dikirr. Jambo la tano, serikali ambayo inaongozwa na William Ruto rais wetu imekuja na program ya kutatua tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu. Wale viongozi wanapiga kelele kule Nairobi na kutupatia mihadhara na malekcha marefu. Wao walikuwa uongozini, wengine walikuwa manaibu wa rais, wengine walikuwa mawaziri, Lakini hakuna chochote ambazo wanaweza onyesha walichangia katika kutafutia vijana ajira. Rais Ruto amesema ya kwamba lazima serikali hii iwajibike. Tunajua tuko na vijana wengi ambao hawana matumaini, hawana kazi, na saa zingine wanasiasa wapotovu wanatumia hao vijana ati hawana kazi, sio kuwapatia suluhisho, lakini kuwachemsha na kuwaleta katika mambo ya uhalifu. Tuko na mbinu kama tano hivi ya kupunguza idadi ya vijana wetu ambao hawana ajira. Mnajua ya kwamba kuna vijana wengi wamesoma, wengine wamesomea udaktari, wengine wamesomea ualimu, lakini kwa muda mrefu hawaandikwi, wako nyumbani. Rais wani ambao wana hakukuwa na community health promoters. Rais Ruto ameajiri na amewapatia machine ya kutembea magonjwa ya sukari, magonjwa ya shinikizo ya damu, magonjwa ya pressure, kuhakikisha kwamba mwananchi anapata afya nyumbani. Community health promoters 107,000 wameajiriwa na serikali ya William Ruto, na hiyo mashine wanatumia imelipwa na serikali ya William Ruto. Vile vile wengine wamesomea ualimu. Mnajua ya kwamba tuko na vijana wengi wamesomea ualimu wa primary na secondary, lakini bado hawajapata kazi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapo miaka ya nyuma, marais waliokuwa huko nyuma, tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 peke yake kwa mwaka, wakizidi sana walimu 5,000. Tangu William Ruto akuwe rais, tumeongeza idadi ya walimu ambao tunaandika kila mwaka. Katika miaka miwili na nusu ambayo imepita, serikali imeajiri walimu 76,000 katika jamhuri yetu ya Kenya. Tuendelee tusiendelee? Na hapo Disemba tutaongeza idadi ingine ya walimu 24,000. Ndio idadi ya walimu Kenya ambao wameajiriwa na serikali ya William Ruto ifike 100,000 kwa muda wa miaka 3. Nyinyi mnajua hivi watu ya Emurua Dikirr, tangu 1963 mpaka 2022 wale ambao wamekuwa walimu wa primary na secondary ni walimu 300,000 peke yake. Wale wameajiriwa from 1963 to 2022, 300,000 only. President Ruto in 2-3 years by December will have employed 100,000 teachers, 30% of all the teachers employed in Kenya since 1963 to 2022. Ni kazi si kazi? Rais anajaribu ajaribu, aendelee asiendelee? Wacha nione mikono ya Rais William Ruto jameni. Vile vile sio wale wamesomea ualimu na udaktari peke yake. Rais Ruto ameleta program ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na ujenzi wa masoko, ikiwemo masoko ambayo nimetaja hapa. Si nimesema hapa Narok iko masoko mingi? Si Emurua Dikirr tuko na soko ya Emurua Dikirr. Si hapo tuko na soko ya Mamboleo. Alafu tuko na Wasonyiro, tuko na Ntulele, tuko na Suswa, tuko na Ololunga, tuko na Nairage Enkare, tuko na masoko mingi ambayo inajengwa hapa na serikali ya William Ruto hapa Narok. Hiyo program ya kujenga masoko na kujenga manyumba ya bei nafuu ni ya kutafutia pia vijana wetu kazi. Na kwa sasa mtaona hiyo masoko vile inaendelea na zile tutaongeza zingine, vijana watazidi kupata kazi zaidi. Kwa sasa katika Jamhuri ya Kenya, hiyo program ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na program ya ujenzi wa masoko imeajiri vijana 300,000. Rais anajaribu ajaribu jameni. Na tutapanua hiyo program mpaka vijana zaidi ya milioni 1 wapate ajira kupitia program ya manyumba nafuu na program ya kujenga masoko. Vile vile tunajengea vijana wetu Mahabara za kompyuta kama ile nimetaja, na tunataka kujenga mahabara 1450 katika taifa letu la Kenya. Kila ward iwe na mahabara ya kompyuta na iko na internet, ndio vijana wetu wapate kazi mtandaoni. Hao wengine wote nimehesabu ni watu ya kazi kwa ground. Sema kazi kwa ground. Si mwalimu ni kazi kwa ground? Si community health promoters ni kazi kwa ground? Na wale wanafanya kazi ya affordable housing kama wajenzi pale, si ni kazi kwa ground? Vile vile rais ameongeza category ingine ya kazi kwa ground. Ile kazi mtaani ilikuwa imestopishwa hapo nyuma. Rais amesema kutoka mwezi huu turejeshe kazi mtaani kwa vijana, Climate Works, na tutaajiri vijana karibu 200,000 ambao watapata ajira. Mungetaka turudishe kazi mtaani, vijana wetu wapate kazi? Rais amesema kutoka mwezi huu tunarejesha kazi mtaani, Climate Works, na haitasimama tena. Nyinyi mnanisikia jameni? Tunaelewana jameni? So ukiongeza kazi mtaani Climate Works, 200,000 young people. Kazi ya manyumba nafuu na masoko, 300,000 young people. Community health promoters, 107,000 people. Walimu, 100,000 people. Hiyo ni njia moja ya kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi. Vile vile rais amesema tuko na program ingine ambayo tumeendelea naye katika miaka miwili ambayo imepita na tutaendelea nayo. Hiyo program inaitwa Kazi Majuu. Wale vijana wangetaka kwenda ng'ambo kufanya kazi, si waende wafanye kazi, watafute dola, watume nyumbani, wajengee wazazi, wajenge nyumba zao. Bora tu wasiende kuoa huko, waende waoe msichana wa hapa, alafu wakikaakaa 5-6 years warudi kufungua biashara hapa. Ama namna gani? Ama namna gani? Rais ameamuru Youth Fund, wale vijana ambao wanapata contract ya kwenda kule majuu na hawana pesa ya kulipa passport, hawana pesa ya kulipa tiketi ya ndege, hawana pesa ya kulipa medical exam fee. Rais amesema Youth Enterprise Fund iwapatie kazi, iwapatie pesa, bora wako na contract ya kazi huko nje, iwalipie tiketi ya ndege, iwalipie passport na iwalipie medical exam fee, ndio hiyo kibarua isipotee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, kutafutia vijana ajira, kazi mtandaoni, kazi kwa ground, kazi majuu, kazi mtaani, kazi kwa affordable housing. Tuendelee tusiendelee? Bas, jambo la tano, la sita ni afya. Hapo awali tumekuwa na program ya afya ya NHIF ambayo ilikuwa na ubaguzi, kwa sababu ungekuwa mwanachama wa NHIF kama huna mshahara ama hauna biashara thabiti. Lakini serikali ya William Ruto imeleta program ya SHA ambaye ni ya kila mwananchi, uwe uko na kazi au una kazi, uko na biashara au una biashara, wewe jiandikishe ukuwe memba wa SHA. Kama uko na pesa mingi utakatwa pesa mingi. Kama una pesa kadri ukatwe pesa kadri. Kama una pesa yoyote hautalipishwa chochote. Sijui kama tunaelewana. Mimi kama naibu wa rais nakatwa shilingi 100,000 kwa mshahara, kwa sababu mshahara yangu iko juu. Hao wabunge wanakatwa 30,000 kwa mwezi, na hiyo pesa already wako na insurance ingine ya bunge. Hiyo pesa wanakatwa ndio isaidie ule mwananchi ana namna ya kulipa chochote, bora ni mwanachama wa SHA apate bima ya afya na alipiwe matibabu na serikali ya William Ruto. Kwa hivyo hapa Narok nimeona wale watu wamejiandikisha kwa SHA ni watu 300,000, 303,000 out of a population of 1.1 million people. Mujikaze, bado hiyo ni 26% of the population. Kwa ujumla Kenya nzima, nusu ya Wakenya wote wamejiandikisha kwa SHA.
25 million Kenyans are already registered for SHA. And I dare say this universal health coverage, Taifa Care, SHA, is going to transform Kenya, is going to bring down medical bills, is going to help the economy grow, kwa sababu watu watapunguza bei ama ile malipo wanalipa hospitali out of pocket. Ya mwisho ni stima. Najua stima haitoshi sehemu nyingi mashinani. Hapa Narok Rais ametoa shilingi bilioni 2.4 za kuongeza nyumba mpya 15,000 hapa Narok County ziwekwe stima. Already projects worth 2.4 billion shillings are ongoing across Narok County to connect an additional 15,000 households. Na hiyo pesa ya Narok, out of that money 2.4 ya Narok, hii Emurua Dikirr peke yake iko na 400 million ambayo itasaidia kuongeza manyumba mpya 3,400 iwekwe stima. Emurua Dikirr hoi! Out of the 2.4 billion shillings for Narok County to connect 15,000 households, 400 million is for Emurua Dikirr and it will connect an additional 3,400 households. Na mwenye kutafuta hiyo 400 million, hiyo pesa ya stima, mwenye ameitafuta kutoka kwa Ministry ya Energy na kutoka kwa rais si mwingine ni huyu Johana Ng'eno, mbunge wa Emurua Dikirr. Aendelee asiendelee? Nimsaidie hata aongeze hiyo pesa, hiyo pesa ya stima iongezwe. Nisaidie Ngong, tushikane na Ngong, tushikane na Ngong, wakuje na Governor Ntutu na Mama Rebecca Tonkei na Waziri Soipan, tushikane sisi zote, hata Senator Olekina, twende kwa rais aongeze hiyo pesa. Tuongeze tusiongeze? Wacha nione wala ananituma niongeze pesa ya stima jameni. Yes, hiyo ndio kazi ya Deputy President, kusukuma maendeleo, kusaidia rais kusukuma maendeleo ya taifa, sio kiherehere na kujipiga kifua na ukabila ya bure. Kuna watu wengine hapo nyuma na ujuaji mwingi na kiburi, sasa wanaongea wakiwa huko msituni kwa sababu ya kiburi yao. Kweli si kweli? Si kazi ya deputy rais ni kusaidia rais, ama kazi ya deputy rais ni kushindana na rais? Ni kushindana na rais? Si ni kumsaidia kazi? Si ni kusukuma stima, kusukuma barabara iliyokwama, kusukuma mambo ya maji, akishikana na viongozi hao wengine? Niendelee kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya ikiwemo ya Emurua Dikirr, niendelee na hiyo kazi, ama mnataka mimi nianze kiburi na mashindano na ukabila? Niendelee kusukuma mambo ya maendeleo? Wacha nione wala nasema niendelee kusukuma mambo ya maendeleo jameni. Kwa hivyo wenzangu, hiyo ndio timu yetu ambaye kamanda wetu ni William Samoei. William Samoei, nyinyi mnajua William Ruto? Mnamuelewa? Mnajua William Ruto ule wa stima? Mnamjua? Ule ameleta Narok International Airport? Mnajua William Ruto? Ule wa kuleta SHA? Mnajua William Ruto? Ule wa kutafutia vijana ajira kupitia affordable housing? Nyinyi mnajua William Ruto? Ule wa kuleta nini? Ule wa kupunguza bei ya mbolea? Mnajua huyo William Ruto? Ni mtu ya two term. Anatosha ama hatoshi? Ni two term, si two term? Ya ukweli, William Ruto ni two term. Wacha nione two term ya William Ruto jamaa. Bas, na msiniachie huyu Ntutu jameni. Si Ntutu ni two term, alafu Ng'eno ni four term. Ng'eno ni nani? Ng'eno ni nini? Mtu ya two term ni Ruto na Ntutu. Hata mimi niko kwa two term ya ukweli. Hata mimi niko hapo mahali William Ruto ako, mahali Ntutu ako two term, hata mimi niko hapo. Mahali Ng'eno ako na four term, niko hapo. Hata mimi niko hapo. Mahali Soipan waziri, niko hapo. Wacha nione two term ya deputy. Hey!
Salala. So nikazane, nifanye bidii, nisukume kazi, ama namna gani? Mimi nimewapenda sana. Nyinyi ni watu, nyinyi ni fire jameni. Emurua Dikirr oye. Nyinyi ni noma jameni. Fire fire. Fire fire. Wacha nione salamu ya Emurua Dikirr. Wale watu wanatisha tisha watu pale kule kwa street kule. Mambo ya usalama wa taifa, musicheze na mambo ya usalama wa taifa. Hatutaki mambo ya viongozi ambao walishindwa na kazi, ati saa hii wanachochea wananchi huko ndio kuwe na vurugu na amani ipotee Kenya. Mliona IEBC imeapishwa, mwenye kuamua mambo ya viongozi kwanza kabisa ni wananchi. Si ninyi ndio mtapiga kura? Kuna kura inapigwa saa hii? Si kura itapigwa 2027? Si nyinyi ndio mtapiga kura? Nyinyi ndio mtaamua mwenye ataendelea kuwa rais? Ni nyinyi ama ni nani? Kuna watu wanatafuta kuwa marais na njia ya mkato. Si umesikia kuna watu wako impatient, hawataki kungojea 2027, wanataka kuvuruga nchi, kuleta maafa, ati waingie Ikulu. Kuna nafasi kama hiyo? So wewe kama unatafuta kiti ya uongozi kama MCA, kama mbunge, kama women rep, senator, governor, rais, ngojea uchaguzi 2027 na wananchi ndio wataamua, sio wewe kwa fujo. Ni wananchi watapiga kura yao kwa hiari kulingana na rekodi ya kazi ya kila kiongozi. Ama namna gani jameni? Wakishapiga kura, IEBC itahesabu, na IEBC haitahesabu peke yao, agents wa watu wote ambao wanasimama watakuwa pale. IEBC itangaze mshindi. Kama haukubaliani na IEBC, unaenda mahakamani. Mahakama iangalie ushahidi. Mahakama ikiamua vile mahakama itasema ndio itakuwa, na ule ameshindwa atangojea mpaka uchaguzi huo mwingine uko huko mbele. Iko shortcut hapa katikati? Iko shortcut? Kwa hivyo ile team ya fujo, team ya kuvuruga nchi, team ya shortcut, waambiwe hii sio wakati ambao tutakubalia nchi yetu ivurugike. We have a program to run and we are not going to be dragged into the nonsense of making the country unstable, of making the country lose confidence in the economy. And therefore, President Ruto will protect the country by all means possible until there is another election, and that election is the one that will determine who becomes the leader of Kenya. Hakuna shortcut. Wakwende wasikwende, waende wakiendanga. Wale watu ya shortcut waende wakiendanga, wakwende wasikwende, waende waende, waende wakiendanga, wapotee, wakanyange kubwa kubwa, wakanyange kubwa kubwa. Wacha nione wale nasema wakwende, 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 wakwende. Bas, wacha sasa. Mimi nimeona hapa pesa ya ajabu imechangwa hapa leo, si ni kweli jameni? Mimi nimesikia hawa kina mama wako na cheki yao, wataniletea hapa nione ile wamesha changa already. Pesa ya ajabu, pesa mingi sana. Nawapigia saluti ya kina mama wetu jameni, tuwapigia saluti ya kina mama wetu jameni. Ni ngapi jameni? Ni ngapi Mama Rebecca? Mimi ndio wa kutangaza 11,500,000 shilling. Akina mama hoye! Akina mama hoye! Shilingi milioni 11.5 imeshachangwa na hawa akina mama. Akina mama hoye! Asante Governor Ntutu, asante Mama Rebecca, asante viongozi wote wa Narok, asante Ngong kwa kuwezesha akina mama kwa kuchanga milioni 11,500,000. Wamama hoye!
Wacha nione salamu ya wamama wa Emurua Dikirr jameni. Asanteni sana. Sasa wale viongozi wengine walikuwa wametoa pesa, ni kweli? Isipokuwa Ngong. Ngong alitoa pesa? Bado anataka kuepa. Hawezi epa nikiwa hapa. Mimi ndiye prefect ya hapa. Hakuna mtu atatoka hapa bila kutoa something, ama namna gani? Hata kama ni mtu mzuri. Si Ngong ni mtu mzuri? Tumsamee. Tumsamee. Si mmesema ni mtu mzuri? Bas baadaye. Baadaye nitampanga baadaye turudi nyuma. Kwanza nitangaze iko vile rais amesindikisha hii kazi imefanywa hapa kidogo. Si unajua nilipigia mdosi yangu simu nikamwambia nakuja huku. Mimi sio kama ule jeuri hakuwa anaambia rais mahali anaenda. Lazima niambie rais, rais nimeenda Emurua Dikirr. Si namna hiyo. Iko makosa gani kuambia rais kama we ni deputy president kuambia rais mahali umeenda? Iko makosa? See, that is how it's supposed to be. So mimi niliambia rais nakuja hapa, akaniambia niwasalamie, na hata nyinyi nasikia kama mnataka mimi nikirudi nimpelekee salamu. Nikirudi nisalamie rais. Nikirudi nisalamie rais. Nimwambie arudi hapa. Tulikuwa na yeye hapa juzi, unataka arudi tena? Next month tulete rais hapa tukiwa na Ngong na Ntutu na Soipan na Rebecca Tonkei na Olekina, tumlete tusimlete? Wangapi wanasema Rais William Ruto atembee Emurua Dikirr jameni? So amesindikisha ile kazi ambayo mmefanya akina mama na pia governor amefanya kazi nzuri sana. Governor Ntutu has done a good job. Si mmeona ile kazi amefanya? Amefanya kazi kubwa sana. So rais amesindikisha hao wote na viongozi na mambo kidogo. Mnajua anabeba Kenya nzima jameni. Si mnajua anabeba Kenya nzima? Si watoto wake wako kila mahali Kenya nzima. So amesindikisha kidogo. Nitangaze nisitangaze? Niseme? Niseme? Niseme salamu ya rais? Niseme salamu ya rais? Mbona mnaniangalia hivi? Kwani mnajua ni 40,000? Ni 50,000? Ni 100,000? Aongeze. Ifike 200,000. Aongeze. Ifike 300,000. 300. 350. 400. Ifike 500,000. Umekataa? Kwa nini? Ati kwa sababu ni mdosi. Ati mdosi lazima afanye, mdosi afanye maneno. Aongeze asiongeze. Na ikifika 600,000 umekataa. Nyinyi ndio mnaajiri mpaka rais, nyinyi ndio wadosi. Mmesema pesa ya mdosi ni kidogo. Aongeze 700, 720, 730, 780. Aongeze na 900. Ala. Ate watu ya Emurua Dikirr mmesema lazima rais afikishe 1 million. Lazima ifike 1 million. Ifike 1 million. Ifike 1 million. Ate mpaka iongeze tena. Mumekataa 1 million. Ati mnasema ongeze. Wangapi wanasema ongeze, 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 ongeze? Ati lazima ongeze kwa sababu ni mtu ya two term. Kwa sababu ni two term. Hebu tusikie harambee. Wacha nisikie tena harambee. Rais Ruto ni two term. Kwa hivyo lazima aongeze. Ndio mmekataa 1 million. Mpaka aongeze. Bas, so nitangaze, eh? Bas wacha, eh? Imekuwa nitangaze. Elfu, eh? Nimerudi nyuma. Nimerudi nyuma tena. Rais William Ruto amenituma na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto.
Acha hapa kwa Emurua, kwa huyu Ng'eno hapa saa hii. Pesa ya rais. Emurua Dikirr hoye. Emurua Dikirr hoye. Niko na swali. Niulize. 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 Si mimi nilisema ni mtu ya hapa? Si mlisikia naongea Kikale? Ama namna gani? Igure no Arap Kindiki. Abunu Tharaka Nithi. Si ni mtu ya hapa? Alafu niulize, si mimi nimeleta pesa ya rais? Kweli si kweli? Eh? Si nimeleta pesa ya rais na niko nyumbani? Ya mwisho niulize, si nimeongea vizuri? Sasa mimi swali yangu ni hivi, kwa sababu mimi niko nyumbani na nimeongea vizuri na nimeleta pesa ya rais, si mnisamee basi? Eh? Ati hata mimi lazima? Ni lazima? Eh? So lazima. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. Hakuna kiongozi akona shortcut. Watu ya kazi hakunanga shortcut. Sawa, nimekubali, lakini niko na tahadhari. Niko na onyo. Onyo ni kwamba mjue mimi sio president, mimi ni deputy president. Umesikia? Mimi sio rais, mimi ni naibu wa. Kwa hivyo hata nikitoa 100,000 itatosha. Yeah. Na 150, 200, 250, 300, 310, 350, 400, 450, 500, 490, 600, 700, 720, 725, 731. Acha nitangaze ile niko nayo. Niseme nisiseme? Si yangu ni ya kusindikisha mdosi. Si yangu ni ya kusindikisha mdosi. Ile ya kusukuma mdosi, ya kusindikisha mdosi yangu ni shilingi Acha nihesabu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Acha nione wale wanasema deputy president achange, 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 achange. Mimi pia nimesindikisha mdosi yangu na shilingi 1.5 million. Wacha nione salamu, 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 salamu. Nikirudi Nairobi nisalamie rais. Nisalamie rais. Nisalamie rais.